Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, ikiwa ni urgence za moto, tunaelekea saa 3 hivi, saa 3 majira ya Afrika ya Kati, saa 4 hivi majira ya Afrika ya Mashariki. Na huku unasikiza Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndani ya mji wa Goma. Mambo yamebadilika. Goma mambo yamebadilika sana kwa upande mmoja ambako tutakwenda kuzungumzia. Upande mmoja unadhibitiwa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na upande mwingine unaingiliwa na magaidi wa M23, huku Umoja wa Mataifa kupitia kikao cha dharura kilichofanyika hiyo siku ya Jumapili ya jana ya tarehe 26 za mwezi wa kwanza mwaka huu 2025, ambako serikali ya Kongo iliweza kutoa malalamiko na kuonyesha ni kiasi gani jinsi Rwanda yenyewe iko inaingiza majeshi zake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni kinyume kabisa na utaratibu wa shirika hilo la Umoja wa Mataifa. Na baadaye katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kuweza kukubaliana na Kongo na pia kusema kwamba ifike wakati sasa Rwanda iweze kuondoa majeshi yake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maana ile ambayo Rwanda ilikuwa inalalamika kwamba haiko nyuma ya M23 ni M23, Nations Unies imeconfirme kwamba ni M23 yenye iko na Banyarwanda ndani yake, muko ba Ugande, muko ba Somalie, ba Sudane na wengine. Unaona? Donc Rwanda inapewa muda mchache iweze kuondoa majeshi yake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku pia wakiwataka majeshi ya FARDC waache kupigana na magaidi yao kwa sababu watasababisha mauaji ya watu wengi. Kwa upande wa FARDC wao wako determine, wanasema kwamba kama ni kufa wote wataishia mule mule ndani ya mji wa Goma. Hakuna kusede Goma, hakuna kutoka, watapigana mpaka wote waishie mle ndani. So hilo pia limeweza kuleta changamoto kubwa sana, na baada ya hapo serikali ya jimbo imeweza kuamua nusu ya wanajeshi wamekwenda kwa upande wa MONUSCO na kwenda kuweka silaha zao chini ngambo ya MONUSCO, huku wakiorodheshwa wakisubiria ili programu ya Umoja Mataifa ambayo wamesema ili kulinda usalama wa wananchi na mji wa Goma wasipigane, waache M23 na Alliance Fleuve Congo waingie, kisha baadaye kutakuwa kuna mitingi ambayo itafanyika pale Goma. Mitingi hiyo itasimamiwa na MONUSCO, huku M23 watazungumza la kwao kisha wataondoka. Hii ndio programu ambayo imetoka hii hapa, watazungumza la kwao kisha wanaondoka baada ya mitingi hiyo, lakini wanajeshi wasipigane ili kulinda raia pamoja na mambo mengine. Jambo jingine ambalo liko limenigusa sana ni kuona jinsi wananchi wa Goma wanaizalilisha serikali. Wananchi wa Goma wanajizalilisha wao wenyewe. Mkongomani mpaka lini atakuwa na akili za kipumbavu kiasi hichi? Mpaka lini mkongomani atakuwa mjinga kiasi hichi? Kisha uko unalilia kukombolewa, unalilia ukombozi. Ukombozi ambao wewe uko unafanya ni wa kwenda kuiba mali ya mwenzako. Unakwenda kuiba duka la mwenzako. Mnakwenda mnavunja maduka ya wengine, mnaiba maunga, mnaiba vitu gani? Unaona jinsi watu wako wanafanya. Kisha uende kule, uende ufie kule, utasema ulikuwa unaenda kufanya nini? Uende ukufe juu ya saki ya bunga, ukufe juu ya saki ya mchele, juu ya katoto ya mafuta, juu ya sabuni, juu ya bisale. Ni vitu ambavyo vinatia aibu sana kwa kweli. Avant hii vita Goma mlikuwa mnajimobilizea. Goma watu walikuwa wanasimama, tuko nyuma ya FARDC tutapigana. Kila mtu atachukua mpanga wa shoka nini, tutapigana. Leo angalia. Leo angalia gisi Yuda anamuuzisha Yesu. Gisi population ya Goma inauzisha serikali. Inaizalilisha serikali. Wewe unafikiri kwamba M23 ni mzuri? Unafikiri M23 kukia pale Goma anakuja ku lengo la mzuri? Unataka nchi kuwe balkanisée, tukue dirigé na Barwandais? Est-ce que mnakumbuka ni wakati anaona sisi gisi tuliishi? Huko anatemewa mate mukinyo, ndio mnataka turudie mwile maepoke. Kama il faut tukue na mawazo ya kufikiria mara mbili mbili. Unaona? Hiki kitendo cha wananchi wa Goma kufanya hivi ni kitendo kichafu sana ambacho hata viongozi wakiona hivi watasema kumbe hii peuple iko inconscient. Ni population yenye haina shukrani, haiwezi kufa na serikali yake.
Sehemu zingine wananchi wako wanasimama wanapigana na serikali yake. Kongo tuko wae. Kongo iko wae. Ama ni juu ile tuseme kwamba mfaso nyingine bo, tuongee ngambo zote, tusilaumu sana wananchi. Labda mfaso nyingine ni juu ile kwamba mtu yuko anasema ebo saba nakulaga ile mamilioni, saba na de tunaka ile mamilioni. Banakulaga na sie. Na ex binakuwa aya sibaingie upeke baende ba defend nani nchi yao. Sisi tutapigana sisi ndio tunakula ile mamilioni zao. Bo labda mfaso mmoja ni hivyo. Na mfaso nyingine pia ni ingerence ya gouvernement. Unaona? Kwa hiyo tuangalie ngambo zote mbili. Mfaso mmoja ni ingerence ya gouvernement, gisi ilikuwa inaishi vis-a-vis na raia yake, ilikuwa ina babeba juu hata mtoto kama mzazi wako anakulea mubaya. Kwa mfano useme mzazi mwenyewe anabandone mtoto, anakimbia mtoto, anakimbia mimba swate, ule mtoto anaishi msufrance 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 sana, kia fanikiwa hivi. Kisha mzee unajileta kwake, anakunaga sasa takataka. Unaona? Labda mfaso mmoja ni ile, lakini kwa mtu mwenye hekima na akili kabisa hawezi kumkana mzazi wake. Na ndio hii ambayo mimi ningetaka kuambia watoto wa Goma, licha ya insuffisance ya ba autorité wetu, egoisme ya ba autorité wetu, sawa, ujinga wa viongozi wetu, lakini hatuwezi kufanya hivi vitendo hivi. Tuko tunakomeshana sisi kwa sisi. Juu baada ya vita ni amani itafuata. Baada ya vita maisha yanaendelea. Sasa mnakwenda kupora maduka ya watu, mnakwenda kuvunja maduka ya watu, mnaiba vitu vya watu. Wale wenye yale maduka ni raia kama nyinyi, wataishije? Mnataka waende wapi? Mnataka wafanye nini? Tabia kama hizi ni za kuzalilisha nchi, tabia kama hizi ni za kutukanisha nchi, tabia kama hizi ni za kukemea kabisa. Hatuwezi kuacha tabia kama hizi ziendelee. Hatuwezi, ni lazima tuzikemee kwa nguvu yote. Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV. Namuona Ankis kutoka UK, Yasimu Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Mohamed Rejau Papi kutoka Afrika Kusini, Jacques Bahati Columbia, Missouri USA, Dieudonné Bututu maarufu kama Meshaki kutoka USA, na pia Salum Kiza Salum kutoka pia USA. Namuona pia Mashaka Ayamba kutoka USA eneo la Akron Ohio. So pia na Asani Ramadhani kutoka Indiana USA, Elisha kutoka Nairobi Kenya, Emmanuel Mwang'ombe namuona pia Ilunga kutoka maeneo ya Madagascar. Bwana, Goma ipo ndani ya moto, Goma iko inaendelea kuwa ndani ya moto, lakini kwa ukamilifu wa habari ni kwamba M23 haijadhibiti mji wote wa Goma, wala M23 haijaingia Goma kwa mtutu kuwapiga FARDC na Wazalendo, bali kutokana na taratibu za Umoja wa Mataifa ambazo zimewafanya FARDC kuweza kulinda raia waweke silaha zao chini, na silaha hawakuziweka kwa MONUSCO, silaha zao zimewekwa kwa hawakuziweka kwa M23, ama sio M23 ndio imebadesarme, wameenda wao wenyewe kuzipeleka kwa MONUSCO ili kuweza kulinda ile neno kauli ya Nations Unies ya kusema kwamba waweke kwanza silaha chini, M23 waje wazungumze kisha waondoke zao. Ndio hiyo hali ambayo iko inazidi kuendelea sasa hivi ndani ya mji wa Goma. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na tunaendeleza hii operation kwa lengo la kusema kwamba tuendelee kukusanya kadiri tuwezavyo ili tuweze kuwasaidia ndugu zetu wazalendo ambao wako wanapigania nchi sehemu zozote zile ambazo wanapatikana, sababu kitu kimoja ambacho utajua kwamba hii vita bado haijaisha. Unaona bwana, vita bado haijaisha, hata kuanguka kwa Goma, hata kuingia kwa M23 kwa Goma hawatafanya pale in cement, ni lazima wataondoka. Swate waondoke kwa kutaka ama waondolewe kwa kuto kutaka, lakini kutokana na Umoja wa Mataifa ni kwamba wataondoka baada ya siku mbili hivi. Leo wako upande mmoja na kutakuwa kuna mkutano, kuna mitingi ambayo itafanyika kesho. M23 watasikilizwa. Baada ya kusikilizwa, wanapewa njia waweze kuondoka zao, waende Rwanda, kwa sababu Nations Unies imedécider, ushaelewa, imedécider kwamba M23 watoke kabisa mu RDC. Nations Unies imedécider, inasema kwamba Rwanda itoe basoda yake RDF mu ardhi ya Congo. Donc mambo iko sawa sawa, unaona mambo iko na kwenda vizuri, lakini hatuwezi kuaminia M23 a 100% na hatuwezi aminia pia Nations Unies kwa 100%, kwa sababu tokea tunaanza kulalamika hivi walikuwa wako wanaona, hawakuwahi kusema hivi. Na kwa mara ya kwanza Antonio Guterres, sawa, secretary wa Nations Unies, kwa mara ya kwanza kabisa ndo anakubali kwamba Rwanda iko Mkongo na kutaka Rwanda itoe basoda yake Mkongo. Unaona mambo iko naenda pale. Donc mambo iko inaenda inabadilika. Tuko majira ya masaa 3 hivi kuelekea masaa 4 ndo tunaona kwamba inakuwa iko ni vizuri kuwa naleta hizi habari kulingana na muda gisi uko unaenda. Juu mazingira kule ku front iko inaenda inabadilika. Kila saa kunakuwa kuna habari mpya. Saa hizi utasikia hivi, baadaye hiki kinakuja. Hawa walisogea, hawa walishuka, hawa walipanda, hawa walishuka. Lakini kwa ukamilifu kabisa wa habari ambayo unatakiwa uwe nayo, ambayo unatakiwa pia umwambie mwingine, ni kwamba FARDC na wazalendo bado wako mu centre ville ya Goma. Baadhi ya FARDC walienda kudéposer maarmes zao ku MONUSCO. Serikali, Umoja wa Mataifa ulisema serikali isipigane, iache M23 iingie, wafanye meeting yao kesho na waweze kuondoka ndani ya mji wa Goma. Contrôle ya centre ville ya Goma iko mu mikono ya FARDC. Na kitu kingine ni kwamba wananchi wa Goma wanaleta aibu kwa kuingia kupora vitu vya watu wengine. Wanapora maduka ya watu, wanaiba vitu vya watu, maeneo ya Birere. Unaona? Maeneo ya Birere watu wanaenda kusaccager mabutiki. Wanaenda kuiba mabutiki za watu. Kitu ambacho kinatia aibu, kinatia nchi aibu. Ili swala haliwezekani, sio swala la kukalia kimya. Na kitu kingine ni kwamba prison centrale ya Munzenze, jela ya Munzenze imevunjwa.
Hapa ni kuprison centrale ya Munzenze, badétenus njo wale biko yulu ya sai
Wale vijana watu wote ambao walikuwa wanafungwa mle ndani, y compris pia watu wa M23 ambao walikamatwa kamatwa kupitia ile operation safisha mji wa Goma, wale wezi wote, majambazi wote wametoroka ndani ya jela.
baprisonniers banailunguza hata.
Kwa hiyo jela sasa hivi iko wazi, kila mtu anakwenda kivyake. Kwa hiyo hali ya shida, hali ya usalama kuwa mdogo inazidi kuwa kubwa ndani ya mji wa Goma. Kitendo cha wale wafungwa ambao kuko wa criminel mle ndani, wauaji kabisa kumle ndani, huko watu ambao walikuwa wanatumika na M23 wako mle ndani wengi tu, jela inabomolewa, wanatoka nje. Unahisi nini kitaendelea? Kwa hiyo Goma inaingia mu insécurité moja ya hali ya juu. Ukiachana na hivyo na masuala ya M23 kuingia Goma kupitia kutafuta amani ya kutokupigana na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, usalama mwingine mdogo utaletwa na hawa majambazi ambao walikimbia kwenye jela ya Munzenze, kwa sababu kuna wale watu ambao waliweza kuwadenoncer, walisema kwamba huyu aliiba, alikuwa hivi na hivi na hivi, akaenda akafungwa. Sasa leo ametoroka jela. Huoni kama wataingilia watu wengi sana? Ule wizi utaendelea, wataendelea kupora mali za watu, wataendelea kufanya mauaji yenye iko ciblé. Donc Goma iko tu mu danger moja hivi yenye inaomba raia kwa pamoja waweze kuwa solidaire. En tout cas, raia inabidi iweze kuwa solidaire kutokana na hii mambo ambayo iko inaendelea ndani ya mji wa Goma.
Tukiambiwa kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, serikali ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo imeweza kufanya baadhi ya mistakes ambazo raia waliweza kuzideplore na wakazionyesha. Lakini kwa upande mwingine pia kuna opposition ya Goma ambayo wao walitaka serikali Felix aweze kudemissione kwa sababu kwamba vita inamshinda.
Que nous avons constaté que les fonctions du président de la République lui dépassent complètement.
Sasa demission sasa hivi ndo eske ni solution?
Il est temps que pour que nous puissions vivre la paix, il y ait un homme capable de ramener dans notre pays.
Eske kudemissione ndo solution ya nchi? Unaona? Hii yote kwa sasa hivi haina maana. Huwezi kuomba demission ya Felix kwa sasa hivi inakuwa haina maana.
Il une ville guerre. Nous ne savons pas si la population
Unaona? Sasa hivi ambacho kitu kiko ni watu wote kuweza kukaa kutengeneza maeforo ya pamoja juu ya kusoutenir, unaona, kusoutenir na FARDC pamoja na wazalendo.
sous ou sont encore sous les. Il est important que la population
Unaona, niwaambie kitu kimoja ndugu zangu.
la volonté, la dernière de la ville de Goma, sous occupation, s'il était arrivé guerre, la population appelle M.
Sisi ambao tuliishi vita ya 96, nawaambiaga kila siku, tunajua gisi ba rebelle ba AFDL parmi eux kulikuwa ni ba Rwandais, ba Ugandais, ba Burundais ile wakati mu regime ya Batusi ya Burundi, ba Soudanais, ba Somalais, tout ça.
Félix Tshisekedi de laisser un homme capable.
Unaona façon yenye walikuwa wanajikomporter vis-à-vis na raia ilikuwa ni hatari. Na ce sont les mêmes figures tena ndio hao wenye wanaingia leo mu Nord Kivu. Unaona ile ile mouvement yenye iliingiaga ile wakati ndio hii yenye inaingia mu Nord Kivu. Donc danger iko inaenda inajimanifester. Sasa kuliko population ikae solide, population ikae nyuma ya FARDC, ikae nyuma ya serikali. Leo watu biko na divulguer ma message za kuencourager M23, za kuencourager ba rebelle huku ba biko na décourager FARDC. Unasikia oh, FARDC inakimbia sijui bameenda Goma nani Bukavu. Oui, c'est vrai, kuna habari moja tumezipata zinasema kwamba baadhi ya autorité balienda Bukavu. Ça c'est vrai. Sawa? Balienda Bukavu, mais haiwezi kuwa ndo façon ya kuzungumzia kutokana na vita yenye iko inaendelea. Wewe unafikiri kwamba uko na nchi nyingine isipokuwa DRC? Unafikiri uko na vile nyingine isipokuwa Goma? Sasa Goma itakuwa annexe ku Rwanda, unafikiri watu wataishi? Unaona? Donc tuko imposé, tutakuwa imposé kufuata sheria za Paul Kagame. Aya, sisi tunazoea huku, mnazoea ma TikTok zenu, mnazoea kuongea n'importe quoi. Est-ce que mtaweza ile maisha ya Rwanda? Rwanda mtu asemage. Rwanda huwezi kucritiquer president. Rwanda huwezi kucritiquer gouvernement. Lakini Kongo tuko na faveur. Tuko mu demokrasi. Sasa kama sasa mko mna encourager rebellion hivi, mko na encourager ba terroriste ya M23. Donc mnatia nchi mu danger na hata sie peke pia tunajitia mu danger vile vile. Ni lazima kudécourager ma effort yao. Lakini niko na espoir na tumaini, matumaini makubwa kwamba Nations Unies imesimama peke, na kama FARDC haikupigana mpaka mwisho ni kwa sababu kutokana na kauli ya Nations Unies. Tunasubiria waingie wafanye meeting yao kisha watoke waende, ili tunasubiria kwa hamu sana. Lakini ikiwa ni kinyume na hivyo, no, donc itakuwa ni complicité ya Nations Unies. Sasa serikali itabidi ichukue maamuzi yake eyo peke, isisikize tena Nations Unies. Nafikiri hata nani wakati ya Kabila balingia Mugoma, balingia Mugoma bakafika kama ni siku ngapi baadaye bakatoka. Unaona? Ni hivyo. Donc histoire iko inajirudia vile vile. Unaona? Histoire inajirudia vile vile. À l'époque pia ilikuwa ni hivyo, waliingia Goma baadaye wakajiondoa tena. Na sasa hivi nako pia wanakuja tena wanaingia Goma, lakini watatoka tu. Unaona? Batatoka tu kulingana na gisi Nations Unies imeweza kupangilia. Kwa hiyo ndugu zangu msikue paniqué. Benye biko Goma hapana kukimbia Goma. Tubakie Mugoma, tuendelee kutetea nchi tukiwa tuko ndani ya Goma. Kwa hiyo haina haja ya kwenda nje. Wale ambao walienda Mabukavu waende. Sasa hivi kuporo hakuna bato. Hakuna bato yuko kuporo. Utaenda utaogelea mpaka Bukavu. Utaenda njia ya Minova. Minova iko bloqué na M23. Kibumba iko bloqué na M23. Utapitia wapi? Sisi tuko na njia yetu ya Sake. Utaendea wapi? Donc ni compliqué. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio wale ambao iko Goma sasa hivi, hii majira ya asubuhi hivi gisi huko unaona. So endelea kuwa pamoja na Baraka1 TV na utaendelea kupata habari zetu zote za moto kutoka Baraka1 TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Lakini pia usisahau kwamba Operation Saidia Mzalendo iko inaendelea na watu tunahitajika tuungane wote kwa pamoja kwa ajili ya kusaidiana na hii operation. Vita haijaisha. Kwanza ndo vita inaanza.
Ushaelewa? Hapa hivi ndo vita inaanza. Wala mtu asikudanganye. Vita ndo kwanza inaanza hapa. So big up sana kwa wote.
Il est à 23h40 et je crois que le président de la République, commandant suprême de forces armées de la République démocratique du Congo, est encore en ce moment précis en train de travailler. Cette réunion, c'était pratiquement la dernière d'une très longue journée parce qu'il y avait à la fois le besoin de suivre de près la situation sécuritaire à Goma. Vous savez que ce matin, des camps des déplacés ont notamment été touchés par des bombes. Il était question d'étudier tous les mécanismes, notamment avec les responsables tant au niveau du gouvernement qu'au niveau de l'armée, pour voir comment on assure la protection et la sécurité des populations. Parallèlement à cela, vous avez suivi qu'il y avait aujourd'hui, à la demande de la République démocratique du Congo, une réunion publique du Conseil des sécurités qui s'est tenue spécialement ce dimanche, où la ministre d'État, ministre des Affaires étrangères, a eu l'occasion de présenter la situation globale et ce que la République démocratique du Congo souhaite. Et dans ce même esprit, le président de la République a eu plusieurs contacts avec contacts diplomatiques pour évidemment étudier tous les tours de la question. Et donc à ces propos, le président de la République a tenu d'abord à exprimer toute la solidarité du gouvernement et de lui-même envers nos populations qui sont affectées et qu'à ce niveau, toutes les dispositions sont prises pour nous garantir la sécurité et la protection des compatriotes, parce que nous savons qu'il y avait justement, par exemple, ces bombes qui sont tombées sur des camps des déplacés. Il faut s'assurer que les vies humaines sont préservées. Voilà, en synthèse, les tours des questions qui ont été abordées ce soir autour du président de la République. Nous sommes dans une situation de guerre où l'actualité évolue, elle peut évoluer à tout moment. L'idée ici, c'était de regarder qu'est-ce que nous devons faire pour assurer que nous avons protégé nos populations. On ne va pas aller dans un débat spéculatif parce que nous, nous sommes le gouvernement autour du président de la République et comme nous le faisons habituellement, nous aurons l'occasion de revenir au regard de l'évolution de la situation pour vous faire le point. Mais pour ce soir, la priorité était de regarder, notamment avec les responsables militaires, comment on préserve les vies humaines. Vous savez qui avait la détermination des autres. Vous savez aussi que nos forces sont très déterminées. Et donc, au milieu de cela, il y a une population. Je pense que cette population, le devoir du président de la République et du gouvernement, c'est de s'assurer de leur protection. Et c'est cela qui a fait l'objet aussi des contacts diplomatiques du président pour lequel nous aurons l'occasion de revenir en détail dès qu'il y aura des éléments à partager. Merci.